Si wewe amekuita babe, ni wewe naongea na wewe.
Hakuna kitu iko.
Si wewe amekuita babe.
Hakuna kitu iko.
Hebu niachilie.
Hakuna kitu iko.
Niachilie. Si wewe Si wewe amekuita babe wewe.
Hakuna kitu iko.
Eh? Si wewe amekuita babe.
Hakuna kitu iko.
Wewe unajua sipendi ujinga wewe.
Hakuna kitu iko. Hakuna kitu iko.
Si wewe amekuita babe.
Hakuna kitu iko.
Hebu niachilie.
Hakuna kitu iko.
Niachilie.
Hakuna kitu iko.
Hebu niachilie.
Hakuna kitu iko.
Ni nini unaulizana na mtu wangu?
Hakuna kitu iko.
Ni nini unaulizana na mtu wangu?
Hakuna kitu iko. Hakuna kitu iko.
Ni nini mbaya na wewe?
Hakuna kitu iko.
Ni nini mbaya na wewe?
Hakuna kitu iko.
Eh?
Hakuna.
Shuka bana.
Zingine.
Wewe ndio unaendea juu umenunua credit less. Uliweka less ya nini?
Sio kuendea, si mimi ndio nilinunua kwanza.
Ah, wewe hii ah.
Kwani hutaki kufanya kazi yoyote?
Wewe endea bana.
Aweta.
Ah, Truke.
Rada bro.
It's me. Poa sana, ni aje?
Ufiti.
Bana, nasikia mnateta, ni shida nini?
Bundles bana.
Eh?
Tulikuwa na check hii content yako hii hiki kimovie.
Ehe. Ehe.
Alafu sasa tukiwatch kimovie bando zikakatika.
Ehe.
Bana jo.
Katikati. Hiyo ndio issue.
Eh. Bana huyu msee hataki kuendea.
Si mimi ndio nilinunua kwanza.
Inakatia. Okay, hatufai kuvurugana. Very simple. Uko na unatumia line gani, bro?
Safi.
Safi.
Yeah.
Unatumia safi. Simple. Ingia kwa M-Pesa yako. It's very simple.
Ya M-Pesa bro.
Hmm?
No, pesa.
Kiasi.
Very simple, bro.
Aha.
Sawa.
M-Pesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah. Eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako, bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telkom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke msee anasumbua.
Aka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Mhm.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi, venye mna complain hivi, ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti.
Ah. Mm.
Hadi Fuliza.
Unakubaliwa kufuliza, unafuliza, una buy bundles, unafuliza,
Mm.
Ai, na sio ni form.
like unafuliza, bro, hata kama unatumia Telkom, don't worry, iko hapo.
Wow. Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Sio. Eh, tuke. Ah.
Kwa.
Yes. Hello guys, manze. Yeah. Yeah, thanks kwanza kwa kungoja na sisi hapa. Yeah, manze, patience pays na at the end of the day, at long last. Ingine nakuanga katikati ya wanyama. Madam tunani, madam nani? Still is here. Sasa?
Poa.
Ay, okay. Alexa. Okay. I guess it's the right time kubonga naye. So still makuaje?
Mi niko sawa, nashangaa na nyinyi mmekosa kazi ya kufanya hadi mnaniita huko.
Si kukosa kazi, ni like ukiona mtu anakuita, si obvious ukiona ukiitwa kuna unaitikia. Unaona?
Na ndio maana niko hapa, but mmeniwastia time pia. Juu sahii nafaa nikuwe nafanya shughuli mob.
But hii pia ni shughuli.
Lakini hii inaniingishia nini? Hakuna do inaingia.
Inakurudishia labda kama kuna heshima ulikosa ama anything like that. Unaweza mind labda tu kuweka simu kando kiasi. Just for a minute, please.
As in, si natumia masikio kusikia, so simu haita interfere anything. Ama?
Okay. Alexa. Okay, so still Alexa is here to try to talk to you and at least apologize and try to get kila kitu iende poa.
Anataka kuapologize kwa kufanya nini?
I guess ukimpatia chance mwenyewe anaweza jisemea. Sawa.
Okay, kuna dakika 2 anaweza jieleza.
Okay. Alexa. Yeah. You can talk to her.
Okay. Still,
I'm sorry.
Nakumbuka jina yangu, aha.
What happened wasn't my fault. Ilikuwa fault ya Sylvester.
Ati fault ya nani?
Sylvester.
Yaani bado unamtaja na niko hapa. Yaani kama umekosa kazi ya kufanya.
So, nilikuwa nadai tu niseme pole
Pole for what?
for everything that happened.
Like,
Okay, ni sawa, unaniona kama the bad person.
mimi sijakuona kama the bad person. Ni wewe umejiweka hapo.
In short, sorry for interfering na relationship yako na Sylvester.
Yaani nimekaa hapa nakwambia usitaje Sylvester na bado unaendelea kumtaja. Ama labda hukutosheka na ile kichapo. Unataka ingine?
I don't think kama ako hapa juu ya kichapo.
Ako hapa juu ya?
Okay, still. I guess mmetoka mbali kama marafiki. No, no.
Unaweza mpatia fare arudi huko mbali kwenye tumetoka.
Stop being rude, by the way.
I'm not being rude. This is me.
Unakuwa rude kwa sababu like makosa yenye Alexa amefanya pia unaweza jipata kwa scandal kama hiyo. Unaona?
Siwezi jipata kwa scandal ya kuchukua chali ya beshte yangu. Siwezi.
So I guess amekuja hapa ako na kitu anataka kuelezea kuhusu wewe na chali yako. So if you ukimpatia chance, ukimpatia tu chance kiasi aongee at least, aanze hivi mpaka hapa, at least umsikilize, utry kujua, kwa sababu unaweza kuwa unamjudge na chali yako akuwe ndo mwenye makosa.
Unajua nini? Hata ningejua ni unaniitia hapa singekam. Unaona?
And that's why sikukwambia.
Juu mi nakumbuka vizuri udem huyo Alexa. Nilimtoa home, right? Na hiyo nilimtoa home after watu wa kwao wameniambia yenyewe udem ni designer but hana place ya kuanzia, unaona? So mi nikasema juu mi ni business woman, acha nimsaidie in one way or another. So nikamtoa home, nikakuja naye, nikaishi naye kwangu. Nimekuwa nikimfanyia everything like kumbuyia nguo, kumlisha, as in kila kitu tu. Yaani vitu zingine hata zenye sijaifanyia hata sister zangu, unaona? As in nilimchukulia kama blood sister, hata kitu inge happen hivi kwa Alexa, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kusimama naye. Then nakumbuka last tukifight akasema, oh, I haven't been, sijakuwa nikimlipa, unaona? And nimekuwa nikitumia watu wa kwao pesa by the way. Like every week natuma do home. Kila wakati wananipigia simu, hawana this and that. Hata kama ni shopping, nafanya shopping, naeka kwa gari. So nashangaa mbona aliamua kunirudia hivyo nyuma.
Haya, Alexa. Alexa, kuna chance hapa, tafadhali. Nataka ujibonge. Umesikia beshte yako at least amebonga fiti. No.
Okay. Part ya mimi kusema hanilipi, mi I didn't know natumanga pesa home. Mi sikujua shopping ikikosa home, ati wasee hutumiwa shopping. 'Cause ingekuwa like nilikuwa najua at least, ningekuwa nasema maybe what alikuwa anafaa nilipe, ndio yeye alikuwa anatuma home. But alikuwa anafanya all that without me knowing. So, mtu mwingine kama mimi atasema halipangwi.
Nikuulize kitu. As in, huongeangi na watu wa home kwenyu ama?
Hatuongeangi ile frequent. Na hata ka tutaongea, si ati nitawauliza like juu most of the time ni ile nitumie hii, namwambia mi sina do. Nitumie hii, mi sina do. Unaona? So mi nikisema home sina do, mi najua like wanajua sina pesa. Mi sikuwa najua ati simu hupigwa kwa still Ati sijui home kunaendelea kunafanyika nini zimeenda zikawa wanatumiwa pesa. Mi sikuwahi jua hiyo na sikuwahi ambiwa. So ni transaction ilikuwa inaendelea yenye mi sijui.
Aya, wewe wakati ulikuwa unatuma zile doo, ulikuwa unamwambia?
Kumwambia nini?
Kwambia huyo.
Mi najua wana communicate na watu wa kwao juu mzazi wako hawezi kosa kusema nimetuma pesa, unaona? Juu hata nikitoka huko tulisikilizana na wazazi wake. Without hao watu wa huko kwao singekuja na yeye, unaona? Lazima ninge communicate nao kwanza ndio waniruhusu kutoka na yeye huko hivi home. Juu kwanza hao ndio walini approach, unaona? So mimi nikasema hata kama nakuja kukaa na yeye kwangu, hata kama nakuja kumpea food or hizo manguo kumvalisha nini, lazima tu ningecheza kama mimi, unaona?
Yeah, sure.
Yeah, so mimi nimekuwa nikifanya all this and all that nikijua huyu dem anajua, unaona? Juu hakuna vile utaniambia hata kama wewe ni mzazi mgani, wanakutumia pesa ya mtoto wako na huwezi sema, it makes sense.
It makes sense, ni kweli hapo. Hapo ni kweli.
So mimi nataka niambie shida yake ni nini, as in nini mbaya na yeye na Mike, as in atoshelezwi na Mike ama?
Mi sina issue na Mike. Issue yangu ni na mpaka nimesema, we ikifika story ya Sylvester utakangi kusikia ubaya wake.
Hey, madam please. Usianze story ya Sylvester sahi. Nimekwambia mara ngapi?
Okay, si nini.
Azizi, nimemwambia mara ngapi?
Mbona unakuwa mkali akisema Sylvester kwani?
Si Sylvester ndio amemess naye? Ama si yeye?
Okay, tafadhali.
Ama uelewi Kiswahili?
Okay, kwanza.
Nitumie lugha gani labda utasikia?
Okay, kwanza tulia tu. Tulia tu tafadhali kwanza.
Aki wallahi mmeniwestia time nikakuja hapa.
Tafadhali tulia tu. Please, tulia.
Nitulie nini? Unless kata atatoa hiyo jina kwa mdomo wake.
But sasa asipoisema, okay, ndo maana umekuja hapa.
Haizi tumia kitu ingine, lazima ataje Sylvester, Sylvester.
Ndio maana uko hapa, uko hapa.
Ama umetoka kwake ndio ukakuja hapa? Maybe. Ndio maana inashinda ikirudia rudia kwa mdomo wake.
Hakuna kitu between mimi na that fool. Hakuna anything. Na sijui unataka nikurudie mara ngapi. Hakuna anything between mimi na huyo mjinga.
So unataka kuniambia mimi ni mjinga, si ndio? Mimi ni mjinga, right? Hii time yote umekaa na mimi, ushaiona hata nikishindania na huyo Mike wako? Ushaiona hata nimekuja nimekaa na Mike, eh? Wacha ni spend time na Mike. Ushaiona? Sina kuuliza.
Hapana.
Na nini mbaya na wewe?
Shida si mimi.
Of all the people ungecheat nao, uliona ucheat na Sylvester.
Nakwambia shida si mimi.
Shida ni nini?
Makosa si yangu.
Makosa ni ya nani? Not unless we ni dummy. No.
Makosa ni ya boy wako.
Amefanya nini?
Na kama unataka proof, ita Sylvester akuje hapa, Mike, mimi na wewe. Nitakuprovia I'm not the one mwenye alikukosea.
Mbona usiprove sahi?
Boy wako ndo alikukosea.
Mbona usiprove sahi?
Juu hata sahii nikikwambia anything hutaamini. Hakuna kitu utaamini.
Na mbona nikuamini by the way? Mbona nikuamini? Ka hii time yote nimekaa na wewe hakuna kitu ya maana umeniambia. Bado unaweza rudi nyuma yangu na ucheat na chali yangu. Really? Watu wanafanyanga hivyo?
Ningekuanza wapi? Na kila kitu unasemanga ni sifa tu nzuri za boy wako.
Okay, so unataka niseme Mike nani? Sylvester ni mbaya. Oh, Sylvester amefanya nini? Oh, Sylvester ameua mtu. Hivyo ndio nataka niseme, si ndio?
Sijasema hivyo. Ni juu unampenda sana kuliko venye anakupenda.
Ah. Nikuwe nampenda sana, nikuwe simpendi sana. Hiyo inahusu nini na wewe kuongea?
Okay, madamu unaweza tulia kidogo.
Nitulie nini?
Tafadhali.
Wede huyu dem ananiwastia time hapa. Hata sijui mbona mliniita huko.
Okay, madam. Mwambie tu, iseme tu hiyo kitu. Mwambie tu anataka kusikia. Okay, mpe tu sekunde tu kama 5 ama Dakika tu moja.
Kama kuna kitu sina ni hiyo time.
Okay, anataka tu kukuelezea ukweli.
Unaona?
And I guess hiyo ndo pia kitu unaweza taka kujua. Ni nini ilifanya mpaka afanye kitu.
Okay, huyu anaweza create story. Kama ali create hiyo story ya mi kutomlipa, ni nini ingine hawezi danganya?
Siku create story.
Okay, ulitoa wapi?
Ni ukweli anilipangi.
Okay, so pesa, so nikulipe wewe, nilipe watu wa kwenyu, nikuvalishe, nikulishe, nikufanyie kila kitu.
Ama ningekuwa ninajua
Really?
ukituma hizo pesa kwa watu wetu, ukituma hiyo shopping, kuna siku moja uliwahi kaa chini ukaniambia.
Okay, wakati nilikuwa nakutoa kwenyu, mbona ungeuliza wazazi wamesikilizana aje na mimi? Unaona? Juu wewe ulikuja tu na mimi nilikuwa nimemalizana na wazazi wako. Ingekuwa ni wazazi wako wamenidirect kwako nikuje nikuongeleshe about the payment, ningekuongelesha by the way.
Truke, acha nikuulize swali. Mimi ni boss wako, namfanyanga job, si ndio? Hakuna any salary ama income inakujanga kwa account yako. Naitumanga maybe kwa wife ama kwa familia bila wewe kujua. Utaishi kusema nini kunihusu? Sikulipangi, si ndio?
Na mbona ungewahi ni approach hata siku moja uniambie hii time yote nimefanya kazi hapa I need payment?
So swali yangu ni responsibility ni mimi nafaa nikuje nikwambie like kuna pesa new tuma kwenyu na huenda sikupatiangi do, si ndio?
Juu kama singekuwa natuma ni mimi ningekuja kwako by the way. Kama singekuwa natuma ni mimi ningekuja kwako. Unaona?
The best thing ungefanya ni hata kama ulikuwa unatuma na sikatai, ni sawa, ni poa. Ungekuwa unatuma and then you just come tell me. Si tunaishi nyumba moja.
Tunaishi nyumba moja na wale pia ni wazazi wako.
Unakuja unaniambia,
Au wangekuambia, si lazima ikuwe ni mimi nakuambia by the way. Niko na shughuli mingi za kufanya.
but mwenye ako more flexible kuambia ule mwingine ni nani?
It's your parents by the way.
Ni wewe.
Parents ndio wako close na wewe.
Au siongeangi nao kila wakati.
I don't care whether you are talking to them or not.
Wewe ndo tuko na wewe day in day out.
Sawa, ungeni approach uniambie unataka payment.
Wewe ndo ungeniambia.
Unaona? Ndio ningekwambia payment yako kwenye inaenda. Ukitaka uongee na wazazi wako uwaambie wakutumie.
Okay, guys, oh, kitu nataka hapa sana ni kuelewana.
Hapa by the way hakuna kitu tunaweza elewana.
Okay, ukimuelewa, unaona at least jipatie hiyo time tu kidogo, u understand kiasi tu, umpatie time aji explain, I think.
Anaji explain nini by the way? After all Sylvester yuko hapa. Unaona?
Okay.
So haita make sense.
Hakuna kitu ameniambia.
Huyu unaona nini?
Kuna kitu ameniambia.
Let me tell you something. Huyu anaweza kuambia story yake. Uende ukutane na Sylvester atakwambia another story, unaona? So hauta make any conclusion about that. So siku yenye mtapata time, that is kama nitakuwa free, munipigie simu. Sylvester akwe hapo, Mike the boyfriend pia akwe hapo, udem akwe hapo. So nijue ni nani alianza kukatia mwingine, unaona? Exactly.
Okay. Do you think kama tafadhali hata mnaweza simama tu. Do you think labda kama kuna kitu unataka kumwambia?
Mi sina issue na yeye. Na mimi na boy wake hakuna kitu kati yetu.
Haifai hata kuwa na issue na mimi.
Boy wake ndo shida. Najua amesema anataka boy wake akue hapa ndo like hii conversation iendelee. I think that's the best thing cause proof itatokea hapo. I had nothing to do with him. He was the one. Yeye ndo alianzisha everything. Na yeye ndo amefanya hii issue ikafika hapa. So if Mike ataitwa Sylvester, me and her, it's okay. Mi sina issue.
Uko ready?
Mi issue yangu tu ni nimwambie I'm sorry for everything.
Unaona nini? Ukishaita watu utaniambia. Sawa.
Madam. Okay. Since umesema hivyo pia wewe nitakubali. Sasa sisi tutafute hao Mike na hao.
Nao nyinyi at least mkae muongee. Tuone kama tutatafuta solution. Si ndio? What do you think?
Mi sina issue nayo.
Uko poa?
Niko sawa.
Okay. Asante. So guys, sorry imekuwa emotional jo. So keep supporting us. Just remember kwena keep supporting, keep subscribing, liking, and just keep showing love. We love you too. Yeah. True Kenya TV. Thanks each and every one of you. One Kenya, one love.